Taasisi ya Jamarati na taasisi ya Zamzam Center ambayo tunashirikiana kwa pamoja kupeleka mahujaji wetu Maka inshallah. Kwa hiyo na utaratibu huu hatukuanza leo, huko nyuma tushashirikiana kwenda vizuri. Kwa hiyo tunaendeleza tu ushirikiano wetu huo. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi zote mbili, Zamzam na Jamarati, tunafungua semina zetu hizi ambayo mzungumzaji wa leo atakuwa Sheikh Kundecha mwenyewe. Mimi tu nitaanza kwa kutoa nasaha zile muhimu ambazo zinahitajika kwa mahujaji kuwa nazo, ili kadri tunavyokwenda tutaendelea kukumbushana kukumbushana mpaka semina yetu ya mwisho. Kwanza kabisa tuanze kuelezea kuhusu safari, taratibu za safari. Safari yetu Mwenyezi Mungu akipenda itakuwa tarehe 29 mwezi wa 6. Ndio itakuwa kuondoka hapa Dar es Salaam kwa shirika la ndege la Oman Air. Tarehe inasoma tarehe 29, lakini ni 28 kuamkia 29, kwa sababu mahujaji watahitajika kuanzia saa 6 za usiku. Ndege inaondoka saa 10 alfajiri usiku wa tarehe 28, ili tarehe 1, tarehe 29 ile inatukuta airport. Na taratibu zitazoendelea kwamba mahujaji wataondoka pale kwa ndege hiyo ya Oman Air mpaka Muscat. Muscat pale kutakuwa na kubadilisha ndege, lakini msafara kwa sababu utakuwa na viongozi, hayo mambo yote yatakuwa mepesi kutokana na viongozi watakuwepo wanaosimamia swala hilo. Lakini baada ya hapo kutoka Muscat ndo tutaingia Jida. Ratiba inaonyesha kwamba Jida mtafika saa 10 za jioni siku hiyo hiyo tarehe 29. Baada ya hapo kuna zile taratibu za pale uwanja wa ndege wa Jida. Taratibu za pale ni kwamba kila haji atatoka kwa kufuata uongozi ulivyokwenda. Tutatoka pale, tutagongewa na watu wa uhamiaji, tutafika nje, tutakusanyika tena pamoja. Hapo sasa tayari tena kwa kungoja usafiri wa kwenda Maka, kwa sababu sisi taasisi zetu hizi tunaanza Maka tunamalizia Madina. Kwa hiyo pale kutakuwa kama takriban kutakuwa na kati ya masaa 3 mpaka 4 wakati mwingine ya kukamilisha zile taratibu za pale mpaka tupate usafiri wa kwenda Maka. Tukifika Maka kama kawaida, tutawakuta vijana ambao tayari tushawatanguliza, watatupokea, watapanga utaratibu wa watu kuingia vyumbani. Na inshallah kwa kadri semina zinavyoendelea, tukishapata ile jadwali ya vyumba vilivyo, wangapi wangapi wanakaa, lakini matarajio yetu kwamba vyumba vinakaa kati ya watu 3 mpaka 4. Kwa hiyo tutaweka uhuru wale ambao wenyewe wanapenda kukaa pamoja wanaweza wakachaguana hapa hapa, tukaweka orodha yetu ikawa inajulikana. Kisha pale watu wakishapata vyumba, wakishapata kupumzika, tunategemea hiyo pengine itakuwa kwenye saa 3 za usiku au saa 4. Siku hiyo hiyo tutakwenda kufanya umra. Umra nayo itasimamiwa na viongozi, kina Sheikh Kundecha watakuwepo. Kwa hiyo umra ambayo itachukua pengine masaa 2 mpaka 3 pale haram, mpaka tukija kumaliza itakuwa karibu na alfajiri, pengine tunaunganisha tunaswali alfajiri siku hiyo, tukirudi tena nyumbani watu wanakuja kupumzika. Kwa zile siku ambazo zitaendelea kubaki pale Maka, kuna taratibu ambazo zitapangwa za kwenda kufanya ziara zile za sehemu za kihistoria za Maka, nazo hizo zitaratibiwa na zitaongozwa na viongozi wa upande wa kike watakuwepo kina mama, na upande wa kiume watakuwepo kina baba. Taratibu zitaendelea mpaka mwezi 8. Mwezi 8 ndio sasa tutairimia tena kutoka majumbani kwetu kwa ajili sasa ya kwenda kwenye ibada yenyewe ya hija Mina. Na hapo taratibu vile vile za kule zitajulikana, magari yanakuja saa ngapi. Kwa hiyo mwezi 8 tutakuwa Mina, pengine tutaanza kufika wakati wa adhuhuri ule, Tutaendelea kuwa pale siku hiyo ya kwanza ya tarehe 8 adhuhuri mpaka alfajiri yake ya mwezi 9 ambayo ndio siku ya Arafa. Pale tena kutakuwa na utaratibu utapangwa wa jinsi ya kuwapeleka mahujaji Arafa. Arafa tutakaa mpaka jioni kama taratibu zilivyo. Ikifika jioni magharibi, jua limezama, tutakuwa na utaratibu, mahujaji watatoka pale watakuja Muzdalifa. Hizo sehemu zote tunakuwa pamoja hizo. Kutoka Muzdalifa sasa, mara nyingi uzoefu umetuonyesha tunashindwa tena kupata mabasi pale ya pamoja kuturudisha kwenye mahema. Kwa hiyo pale huwa tunafanya mpango, tunajikusanya chini ya uongozi, tunatembea kwa mguu mpaka kwenye mahema yetu, kwa sababu inakuwa sio mwendo mrefu sana. Tukisharudi kwenye mahema yetu, ina maana ushaingia mwezi 10 tena alfajiri. Mwezi 10, ibada ya mwezi 10 inajulikana. Kuna kuanza kupiga mawe, yote ndio katika ibada za mwezi 10. Kuna kuchinja, lakini mara nyingi sisi kuchinja kwa sababu mnakuwa mshalipia kwenye taasisi, kwa hiyo tunazipa mamlaka husika zinatuchinjia. Kuna kutoka hapo, kuna tawafu, kuna kunyoa au kupunguza. Hivyo vitu vyote mashehe ndo hivyo ndo sehemu yao, watatuambia hichi kinakuja vipi, kinakuja vipi, kinakuja vipi mpaka tunakamilisha hija yetu. Pale Mina tutaendelea kubaki kwa muda wa siku 3. Tarehe 10, 11, 12. 12 tutafanya safari ya kurudi tena majumbani kwetu Maka katika mahoteli tuliokuwepo. Kwa hiyo pale tutajiorganize tena. Kuna wale watu wazima ambao walishindwa kufanya tawafu ya hija ile wakati tuko kule kwa sababu ya umbali, viongozi watawaandaa, watakwenda kukamilisha tawafu yao ya hija ambayo inaitwa tawafu ya hifadhi. Kwa hiyo hiyo ikikamilika, tunabakisha kama siku 2-3 tena kabla hatujafunga safari ya kwenda Madina sasa kwa ziara. Hija inakuwa imekamilika. Kwa hiyo tunategemea kutoka Maka kwenda Madina kati ya mwezi 14 au mwezi 15. Na Maka na Madina tutakaa siku zetu 5. Inshallah tutakaa pale tarehe 19 ndio safari yetu ya kurudi itapoanza saa 8 za usiku tutakuwa airport. Inshallah tarehe 20, tarehe 19 hiyo hiyo watu watakuwa Dar es Salaam hapa kwa uwezo wa Allah. Huo ndio utaratibu mzima wa safari zetu utakavyokuwa inshallah. Na kadri semina zitapoongezeka watakuja vile vile madokta, wataelezea mambo ya tahadhari mnatakiwa mfanye kule, watawauliza watu wazima ambao mtu wengine wana dawa zao zile za kudumu za moja kwa moja zile, kama mtu ana dawa za pressure, za sukari na nini, tunafanya vipi? Hiyo upande wa madokta watakuja wataelezea. Kwa uchache huo ndo utangulizi wa shughuli yetu hii, na inshallah sasa namkaribisha Sheikh Kundecha aanze kutoa darsa yenyewe ya hija sasa.
Ndugu zangu Waislamu, mahujaji watarajiwa, eneo letu linazungumzia juu ya ibada ya hija. Ibada ya hija ni kama zilivyo ibada nyingine zozote katika Uislamu, hufanywa kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo hatuwezi kuamua kuswali bila ya kujua tunaswali namna gani, ndivyo hivyo hivyo hatuwezi kutekeleza ibada ya hija ila tumeijua kuwa inafanyika namna gani. Na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakazia kwa kusema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu utaratibu wa kutekeleza ibada ya hija. Chukueni kutoka kwangu utaratibu wa kutekeleza ibada ya hija. Hii ni dhahiri kwamba hija inafanywa kwa maelekezo, inafanya kwa kujulikana, inafanywa katika misingi ya ibada. Lipo tatizo kwa kuwa jambo lenyewe la hija Ni wajibu wa mtu mara moja katika umri wake. Narudia tena, hii ibada ya hija ni wajibu kwa Muislamu mara moja tu katika umri wake. Kwa sababu hiyo, Waislamu walio wengi sana huwa hawaoni haja ya kujifundisha ibada hiyo, kwa sababu ni mara moja tu katika umri wa mtu. Hilo eneo moja. Lakini kwa kuwa jambo hilo limepewa mahusiano na uwezo, Waislamu walio wengi, kwa tafsiri ya kwanza ya kwamba ni jambo la wajibu mara moja tu, kwa hoja ya pili ni kwamba ni jambo linalowahusu walio na uwezo, Waislamu wengi sana imekuwa vigumu kwao kujifundisha na kuijua vema ibada ya hija. Sio hilo tu, ibada ya hija ukilinganisha na tofauti ya ibada nyingine nyingi kama sio zote katika Uislamu, ndiyo ibada inayofanyika eneo maalum, haifanyiki mahali popote. Kwa sababu hiyo imewafanya Waislamu wengi kutolipa umuhimu jambo hilo kulifahamu sawasawa, kwa sababu hawalioni katika mazingira yao, hawalioni katika maeneo ya majumbani mwao, hawalioni katika misikiti yao. Na kwa kuwa ibada inayotekelezwa kwa wingi na Waislamu ni ibada ya sala, na kituo chake kikubwa ni maeneo mawili, ama nyumbani hasa kwa kina mama, ama msikitini, mahali panapohudhuriwa na watu wote. Hii ndiyo ibada inayowashirikisha Waislamu wengi kama sio wote. Ibada nyingine zilizobaki pamoja na wajibu wake zinahusisha Waislamu wachache, ikiwemo ibada ya hija. Miongoni mwa sababu zake, ibada hii ni wajibu kwa Muislamu mara moja tu katika umri wake. Akirudia tena anarudia kama sunna ya kufanya jambo hilo, lakini wajibu umeshakwisha. Lakini ibada yenyewe imepewa mahusiano na uwezo. Tutazungumza dhana ya uwezo hapo mbele, lakini dhana ya uwezo hii kwa Waislamu walio wengi imeweka katika kipimo cha fedha nyingi. Kwa sababu ya hilo, Waislamu wengi hawashiriki katika jambo hilo, na kwa sababu wanaamini hawana uwezo, hawaoni sababu ya kujihangaisha katika kulijua jambo hilo. Na kama nilivyosema, na kwa sababu ni ibada inayofanywa katika eneo maalum, imekuwa ngeni kwa Waislamu wengi, kwa sababu hatukutani nayo mahali popote pa kawaida, isipokuwa uwe una tabia ya kusoma ukutane nayo katika kitabu, inaweza kukulazimisha kujifundisha na kuielewa vizuri. Kwa hivyo, kwa kuzingatia ni ibada na kuzingatia tumekusudia kuifanya, basi ni lazima tujielimishe juu ya ibada hiyo kabla hatujaanza ibada yenyewe. Tuielewe vizuri ili tuitekeleze kwa namna inavyotakiwa. Nikupeni tu dondoo ya kitahadhari. Wapo Waislamu wengi sana waliokwenda hija na wamerudi bila ya kuhiji, lakini wamekwenda wamerudi wakiamini wamekamilisha hija, lakini hawakuhiji. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuijua ibada ya hija inavyofanyika na inavyotakiwa kufanyika. Wameifanya kimkumbo, wala si kimazoea. Kimazoea tunafanya swala, sala tunafanya kimazoea. Kuna watu wanaingia msikitini na anatoka bila kuswali, Kwa sababu anafanya kimazoea. Jambo hilo lipo kila siku, na pengine alianza nalo akiwa mtoto, anapelekwa na wazazi wake, anarudi akalizoea, akaendelea nalo hivyo hivyo. Mmenielewa vizuri eh? Kwa mfano huu tu, kuna mtu ameswali kimazoea, akazoea kuona ikishatolewa salamu na imamu ya mwisho kuashiria ibada imekwisha, basi waona watu wote au watu wengi, kila mtu ana katandaza kiganja chake, anahesabu hivi, anasema kwa maneno ya sauti ya chini isiyosikika, kwa mazoea, na yeye akawa anafanya hivyo hivyo. Siku moja ukamtokea mwayo umemshika, na yeye yupo katikati hiyo. Sasa akasikika 3 4 5 6 7 8 9. Yeye anafikiri watu huwa wanahesabu. Naelewa vizuri. Wakati huo ana umri wa miaka 55. Kumbe huko siku zote yeye anahesabu, anafikiri watu wakifanya hivi wanahesabu. Maumbile yakamuumbua kidogo, kampiga mwayo, sauti ikatoka alokuwa akiifanya 3 4 5 6 7 8 9. Bana, kumbe wewe unahesabu. Hajui hata kinachosema pale. Huku ni kufanya ibada kwa njia ya mazoea. Hatuna taratibu ya kujifundisha ibada kwa kuamini tunajua na kuamini ni dini yetu, na hasa ibada ya sala kwa kuamini tunaijua. Kwa hivyo karibuni, karibu. Barakoa utavaa ukitoka. Okay.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Karibuni, karibuni.
Kwa hivyo ibada yoyote ndugu zangu inataka kufanywa kwa namna ilivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ifanywe kwa namna ilivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ibada ya hija nayo ni hivyo hivyo, isipokuwa ibada ya hija ina tatizo kubwa zaidi, kwa sababu inaonekana kwa macho mara chache sana, ama uangalie kwenye TV na haikutoshi kwamba utaelewa nini kinachofanyika. Ama itokee msimu wa hija, patokee semina za namna hii zinafanywa. Kawaida yetu sisi kwa kulijua jambo hili, ugumu na uzito wake, tumekuwa tukifanya semina kabla hatujaondoka, lakini tumekuwa tukifanya mafunzo wakati wa kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ng'ombe anenepi siku ya mnada. Nina hakika kabisa kwenye semina hizi tutasema, tutafundishana, lakini muda wa kuwa ni ibada, yapo mambo mengi yatakuwa bado hayajaingia sawasawa. Ndio maana tunaendeleza mafunzo hata wakati wa hija, na tunahimiza kwa faida yenu na kwa faida yetu kwamba tukifika kule tukatekeleze ibada zote tukiwa pamoja. Asitokee anayedhani yeye anajua sana kuliko wengine. Ikiwa yeye anajua sana kuliko wengine, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, akubali atumike yeye kwa msaada ya wengine wasiojua wanufaike kutoka kwake, wala asijione na mimi nafanywa kama wasiojua na kusanywa kama wasiojua. Hapana, lengo sio kumuonesha nani hajui. Lengo ni kusaidiana tutekeleze ibada kwa namna inavyotakiwa. Hilo jambo la kwanza ni kwa faida yenu na kwa faida yetu. Sisi faida yetu tumsaidie kila mmoja atekeleze ibada kwa namna Mungu alivyotaka. Kama viongozi itakuwa imetusaidia sana, tumekuongoza katika kufanya ibada ya hija, utapata malipo yako, na sisi tunaamini tutapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuelekeza jambo jema ukalifanya kwa namna inavyotakiwa. Lakini pia kuna jambo lingine la faida yenu na faida yetu. Ibada ya hija huwa ni msongamano mkubwa wa watu wengi. Watu wengi wanaokwenda mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu hupotea sana.
Na kwa sababu hali ya hewa ya kule inakofanyika ibada ya hija inatofautiana sana na hali ya hewa ya maeneo yetu, ikitokea mtu kapotea huwa anapata dhiki kubwa, anapata matatizo makubwa, na upo uwezekano akadhoofika hata afya yake kwa sababu ya kule kupotea. Lakini tukifanya ibada pamoja, tutaelekezana namna nzuri ya kufanya ibada, lakini tutaepusha uwezekano wa mmoja wetu kupotea. Kwa faida yenu hautapata msukosuko wa kupotea, kwa faida yetu hatutopata tabu kubwa ya kukutafuta, lakini kwa pamoja tutatekeleza ibada kwa namna nzuri inayoeleweka. Kwa hivyo inapendekezwa sana kama tulivyo katika semina hii, tuwe hivyo hivyo katika kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija inatekelezwa kwa makundi, ingawa huwezi kuita ibada ya jamaa, lakini nature yake inatekelezwa kwa makundi. Watu wanafanya ibada hizo kwa pamoja. Kwa hivyo nalitaja hilo kwa maana ya kulipa umuhimu wa mbele kabisa mwanzoni, kila mmoja wetu akae nalo kichwani. Eneo hili nimezungumza mambo manne. Eneo la kwanza, hija ni ibada. Kama ni ibada, haifanywi mtu anavyotaka wala haifanywi mtu anavyoweza. Inafanywa namna inavyotakiwa. Naeleweka vizuri eh? Ni ibada, kwa hivyo hufanywa namna inavyotakiwa, sio unavyotaka wewe wala sio unavyoweza. Ikitokea kinachotakiwa hukiwezi, maana lake lazima ufanye jitihada mpaka ukiweze. Ile eneo moja. Lakini ibada hija inafanywa kwa ujuzi. Inafanywa kwa ujuzi, lazima tuelekezane. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad anasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada ya hija. Tujifundishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama utekelezaji wa ibada ya hija namna unavyotakiwa, ili tuweze kukamilisha ibada ile kama ilivyokusudiwa. Eneo la tatu nililitaja katika vipengele vitatu tofauti. Kipengele cha kwanza, kwa kuwa jambo la hija ni jambo la wajibu mara moja katika umri wa mtu moja. Ya pili, kwa kuwa jambo la hija limezingatiwa uwezo wa mwenye kuhiji. Jambo la tatu, kwa kuwa ibada ya hija inafanyika eneo maalum, haifanyiki eneo lolote. Haya yote yanatuwajibikia kuwajiwa vizuri, na dhana ya uwezo kama nilivyosema nitakuja kuieleza hapo mbele, lakini tusiipe mahusiano na fedha. Uwezo tusiupe mahusiano na fedha, kwa sababu si kila anayehiji uwezo alionao ni fedha, kwa sababu wapo wanaohiji wanatoka wanakotoka wanakwenda eneo la hija kwa kutembea kwa miguu tu, hawasafiri kwa ndege kama ulivyo wewe. Kwa hivyo mahusiano ya uwezo wa fedha hapo hayapo. Naeleweka vizuri eh? Tutakuja kuyataja eneo linalofuata. Nimeeleweka vizuri eneo hilo? Kuna mtu hajanielewa eneo hilo? Kuna mtu nimetumia lahaja asiyoizoea katika eneo hilo? Lahaja maana yake nini? Kwa sisi Wazanzibari ukituambia mfereji huu mchafu, mi naelewa bomba la maji. Kumbe nyie huku bara mmekusudia mfereji wa maji machafu au mtaro. Kwa hivyo inawezekana nimetumia neno, wewe unaelewa vingine, mimi nakusudia jingine. Ikitokea tumesigana lugha katika sura hiyo, niambie haraka sana ili tuende sawa sawa. Tunachokwenda kukifanya ni ibada, unatakiwa kukijua namna kinavyotakiwa, wala hutakiwi kukifanya namna unavyotaka wewe, wala kukifanya namna unavyoweza. Inatakiwa namna inavyotakiwa.
Kwa hivyo ibada ya hija ina mambo makubwa mawili. Ibada ya hija ina mambo makubwa mawili. Yako maandalizi ya kiroho na yako maandalizi ya kimwili. Ibada ya hija ina mambo makubwa hayo. Inayo maandalizi ya kiroho na inayo maandalizi ya kimwili. Kwa mujibu wa kazi za kisemina, tunatayarishana kujiandaa katika maandalizi ya kiroho na kukupa elimu juu ya kufanya maandalizi ya kimwili, kwa sababu utekelezaji wa ibada ya hija unahitaji mambo hayo mawili makubwa, na ndiyo tafsiri pia ya uwezo kule tunakokwenda. Maandalizi ya kiroho. Kila hujaji ana wajibu wa kuandaa kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, walinganie watu juu ya hija, watakuja watu kwa kutembea na watakuja kwa njia nyingine za usafiri. Wamejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza la maandalizi ya kiroho. Kama ulivyotenga muda leo kwa ajili ya semina, maana yake utatenga muda wa kutosha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kichekesho kikubwa sana kwa mtu aliyotenga muda wake, akalipa fedha, akasikiliza semina, akajiandaa na kila kitu, akafanya safari, akaenda mpaka Maka na Madina, akawa anashinda kwenye maduka anaangalia nguo. Inawezekana, inawezekana, naeleweka vizuri. Inawezekana umefanya maandalizi yote yale ukapanda mpaka ukaenda hija, ukaenda kufanya mzaha katika hija. Kuna mambo ambayo unaweza kuyaona wewe si mzaha. Kama nimesema, ibada kutekelezwa kwa namna inavyotakiwa. Kuna watu wameingia katika uwanja wa hija, wameingia ndani ya msikiti wa Maka, wanafanya tawafu, ibada ya tawafu, lakini haja yake yaonekane. Kachukua simu yake, kaweka video, kaweka selfie, anazunguka pale huku na tawafu, lakini kisha mwambia mtu wake fuatilia hiyo. Hivyo wewe unafanya ibada, unafanya mzaha. Lengo lake sio kufanya mzaha. Naeleweka vizuri? Tunajielimisha hivi ili tuelewe vizuri. Tunapokwenda kwa ibada tusifanye mchezo. Ni sawa sawa kuwa unaswali, akatokea mtu anakutafuta, hakukuona, kapita dirishani ukamuona, ukaona bora umwashirie kwamba utakuwa unaswali wewe, utakuwa umetoka katika sala. Naeleweka vizuri? Sasa ibada ya sala ni fupi sana, inawezekana ukajikaza hata alhamdu isipokwisha utachukua inatainaka umalize haraka haraka shahada umuwahi huko nje. Ibada ya hija sio hivyo, inafanywa kwa masaa, inafanywa kwa masiku. Sasa inawezekana ukafanya kwa masaa na masiku yote ikawa umecheza, ikawa bado hujafanya ibada ya hija. Kwa hiyo kuna kufanya maandalizi ya kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujiandae, tunamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tumefanya jambo hilo lillahi ta'ala, tumejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muda huo kwa asilimia kubwa utumike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna hakika fursa hiyo kama utaipata tena, huna hakika eneo hilo kama utakwenda tena, huna hakika afya iliyokuwezesha kufanya hivyo kama utakuwa nayo tena. Eneo la pili, tunahitaji kujiandaa kwa subira. Tunahitaji kujiandaa kwa subira, maandalizi ya kiroho, tuwe na subira. Kule tunakwenda kwenye dhana ya kushirikiana, tuna dhana ya kuwa pamoja. Tutakuwa pamoja kama sisi tuliopo katika chumba hichi, tutakuwa pamoja kama Watanzania wengi ambao watashiriki ibada hiyo, tutakuwa pamoja kama Afrika Mashariki wengi wataoshiriki ibada hiyo, tutakuwa pamoja kama walimwengu mbalimbali watakaoshiriki katika ibada hiyo. Tunahitaji kuwa na subira.
Nahitaji kuwa na subira kwa sababu mambo yetu yote tutayafanya eneo moja, aina moja, wakati mmoja, pahala pamoja. Inawezekana ukaharibu ibada yako kwa sababu ya foleni tu ya kwenda chooni. Naeleweka vizuri? Ulizoea nyumbani kwako una master, choo chako haingii mtu. Hata huyo mfanyakazi huwa unamsimamia afanye atoke, choo chako haingii mtu. Kule choo cha kushirikiana, sije ukataka choo chako tena na kule, itakuwa ugomvi na watu. Naeleweka vizuri? Tunajiandaa kwa subira leo. Naeleweka vizuri? Inawezekana ulizoea ukianza kula wewe mpaka uanze na pudding, uanze na matunda, uanze na chai ya rangi, upepewe, baadaye ndio kije chakula na viti vya kuchokolea meno uletewe. Inawezekana hayo yote usiyapate. Tujiandae kuwa na subira. Kule tumejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio kubwa. Yeyote yanayofanywa ni ziada ya kukuwezesha kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutakuwa na msongamano wa watu wengi, tuwe na subira, tusitoe maneno mabaya, tusitoe maneno machafu. Kama anavyosema Mtume Muhammad, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, atakayefanya hija asifanye uchafu wowote, asitoe maneno mabaya wala asitukane. Alhamdulillah, atarejea hapa akiwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu wa makosa yote aliyofanya kama siku aliyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo hili nataka uwe na subira kubwa katika kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ina mambo mengi sana yanayohitaji utayari wako wa kinafsi juu ya kuyapokea na kuyafanyia kazi. Lakini pia maandalizi ya kiroho yanahitaji kufanya matayarisho ya toba. Tumefanya makosa mengi katika maisha yetu ya kila siku. Sisemi nyinyi ni wakosefu, nasema alivyosema Mtume Muhammad, kullu ibnu adam khata, wanadamu wote ni wakosaji. Sisi ni katika wanadamu, ukosefu ndiyo sehemu ya maumbile ya mwanadamu, kwa sababu yako makosa ya kukusudia, yako makosa yasiyo ya kukusudia, na bado yanabaki kuwa ni makosa. Kwa hivyo tufanye toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi tuliyoyafanya ya udhaifu. Naweka vizuri eh? Lakini pia tufanye matayarisho ya kiroho kwa kusamehe waliotukosea, kwa kusamehe waliotukosea, lakini pia kwa kuwa tayari kuomba radhi kwa wale tuliowakosea, lakini pia na sisi tukubali kusamehe pale tunapoombwa radhi au tunapoombwa msamaha na wenzetu. Tusiache kwamba tutakutana mulikiama, tutakutana mulikiama. Tunakwenda kwenye ibada ya hija, basi tujiandae katika sura hiyo sisi wenyewe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa mapungufu mengi tulionayo, lakini pia kuwa tayari kuomba radhi, lakini pia kuwa tayari kusamehe wengine katika yale waliotukosea. Katika maandalizi ya kiroho ni ujuzi wa namna ya kufanya ibada. Ujuzi wa namna ya kufanya ibada. Yako mambo katika ibada ni ya lazima, yako mambo katika ibada ni ya sunna. Tumia muda huu kujifundisha kila jambo ambalo ni la lazima kwenye ibada huo umelijua. Mfano, ibada zetu nyingi na kubwa zikiongozwa na ibada za sala zinatawaliwa na ibada jambo moja la lazima ndani ya ibada hizo, na hasa ibada ya sala, Suratul Fatiha. Inawezekana kukufundisha Qur'ani kwa semina hizi sio rahisi, lakini tumia muda huu kabla ujenda hija. Ambaye hawezi hata kusoma Suratul Fatiha aweze angalau kusoma Suratul Fatiha, hata kama ataandika kwa alfabeti za Kizungu, akariri surati hiyo mpaka ielewe, asende kuchapia kwenye ibada ya hija. Naeleweka vizuri eh? Hakuna mtu atakujua, hakuna mtu atakujua, lakini uliyemfuata anakujua. Mkenda hija tunamfuata nani?
Unamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakujua huyu anachapia, anachapia na hakupi kitu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo tunahitaji kutumia muda wetu vizuri, kwa sababu hizi ndizo akiba na hazina tunazoweka kwa ajili ya maisha yetu baada ya haya. Tunatekeleza ibada hizi kwa ajili ya hazina yetu baada ya haya, tutakapoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliishi namna gani katika dunia hii. Kwa hivyo ujuzi wa ibada ya hija. Kwa hivyo hakikisha katika sura hii, katika kipindi hichi na kabla ya safari kuanza, kwanza ujibidishe kujua Qur'ani japokuwa sura mbili. Jifundishe Surat al-Fatiha vizuri ya kutosha, jifundishe na kul huwallahu vizuri ya kutosha, au inna a'tainaka. Nazitaja sura fupi sana katika Qur'ani, lakini zinakutosheleza kukamilisha ibada ya hija. Ibada inafanywa kwa namna inavyotakiwa, haifanywi namna unavyotaka wala haifanywi namna unavyoweza. Naeleweka vizuri eh? Hayo ni mambo ya muhimu sana, maandalizi ya kiroho anayotakiwa kuyafanya kila mmoja wetu. Nimeeleweka eneo hilo? Kuna mtu hajanielewa katika neno hilo? Kuna mtu anataka kuniuliza kitu kwenye eneo hilo? Kuna mtu hataki kuniuliza kitu eneo hilo? Nyie mko wapi sasa? Wanaotaka kuuliza hampo, wasiotaka kuuliza hampo. Yaani nyie Kiswahili tunasema mpo mpo tu. Unajua kuna swali lingine nimeuliza la mtego. Kuna anayetaka kuniuliza? Hakuna. Hakuna asiyetaka kuniuliza. Huyo pia hayupo. Haya. Eneo la pili ni maandalizi ya kimwili. Maandalizi ya kimwili, kila haji ana wajibu wa kujiandaa kwa afya njema. Anatakiwa kujiandaa kwa afya njema. Ibada ya hija inahitaji afya njema, sio afya tu, afya njema. Eleweka vizuri, kwa sababu utekelezaji wa ibada ya hija unategemea afya. Katika ibada ya hija, moja ya jambo jepesi ni nia. Hii hata kama uko kitandani maututi, nia unaweza ukaweka, lakini huwezi kufanya tawafu. Tawafu inataka afya njema. Huwezi kufanya sa'i Safa wal Marwa. Sa'i Safa wal Marwa inataka afya njema. Huwezi kwenda jamarati. Kwenda jamarati kunataka afya njema. Maandalizi ya kimwili, kila haji ahakikishe ameandaa afya yake njema. Anza kurekebisha tabia yako ya kula kutoka sasa, kwa sababu miongoni mwa sababu kubwa za maradhi kwa wanadamu ni kula. Asubuhi unavimbiwa, mchana unavimbiwa, usiku unavimbiwa. Kuvimbiwa wewe kila siku huko kuna dhuru afya yako. Naeleweka vizuri eh? Tuanze kufanya maandalizi ya afya. Fanya check up ya afya yako leo sasa, wakati huu, ili wakati wa hija ukifika uwe una hakika uko sawasawa na umerekebisha kila palipo na kasoro. Sawa sawa, eh? Fanya maandalizi ya afya yako kwa kufanya mazoezi. Fanya maandalizi ya afya yako kwa kufanya mazoezi. Sisemi ukimbie barabarani kama wanavyofanya watu wote au mazoezi yanayoendelea mitaani, lakini afanya. Jipe tabia ya kutembea japo kwa mguu angalau dakika 30 mpaka 45 kila siku. Tembea kwa mguu ili kuandaa mwili wako kukabiliana na ibada hiyo kwa ajili ya afya yako. Naeleweka vizuri eh? Hakuna mahali pabaya pa kuugua kama kwenye ibada ya hija. Mahali pabaya sana pa kuugua. Kwanza, unaugua mbali na eneo lako la kawaida. Unaugua katika eneo ambalo mazingira ya hali ya hewa tofauti na uliyozoea. Unaugua watu wa karibu wa kukufanyia huduma za mgonjwa hawapo. Waliopo karibu ni Sheikh Abasi hapa, lakini lazima wapeleke watu wakafanye tawafu, itabidi uwe pale nyumbani msubiri kidogo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo tengeneza afya yako mapema vizuri, ili usije ukapata tabu ya afya Na wewe tayari ukiwa katika viwanja vya hija. Haya ni maandalizi ya kimwili kwa ajili ya afya yako. Naeleweka vizuri? Kuna watu walio na uraibu wa vitu vingi mbalimbali. Kuna watu wana uraibu, samahani, lakini ndio ilivyo. Kuna watu wana uraibu wa sigara. Anza mazoezi ya kupunguza uraibu huo, kama sio kuuacha, kwa sababu litakusumbua jambo hilo kwa afya yako. Eleweka vizuri. Kuna watu wana uraibu wa kahawa. Punguza jambo hilo kwa sababu litakusumbua kwa afya yako. Niliwahi kusafiri na shekhe wangu mmoja, tumekwenda mpaka Ujerumani. Tumekwenda Ujerumani, yeye alizoea asubuhi mapema anapata kahawa. Akimaliza sala anapata kahawa, akirudi nyumbani anapata kahawa, akila chakula cha mchana kahawa. Siku hiyo kutwa nzima hajapata kahawa. Niambia bwana, leo nitakufa leo. Leo Kundecha, leo nitakufa. Nini? Unajua sijapata kahawa. Kichwa kinanigonga. Kichwa kinanigonga kweli kweli. Sasa bwana, fanya maarifa. Fanya maarifa. Ikabidi mpaka tukatafute namna ya kufanya mpango na wapishi, na kule ukiomba kahawa utapewa, lakini kahawa unayopewa bei yake sio hii ya shilingi 100 100 tunayokula huko. Kahawa kule haitoki ila kwa oda, na ni fedha nyingi. Na sisi hatukujiandaa kwenda kufanya utalii wa nje au wa ndani. Eleweka vizuri. Ikabidi kwenda kufanya mpango na mpishi amuibie kikombe kimoja cha kahawa angalau asitue kichwa. Naeleweka vizuri. Sasa fanya maandalizi kwa ajili ya afya yako ya uraibu ulionao leo, anza kushughulikia uraibu huo usije ukakusumbua wakati huo. Kuna sisi tuliozoea kutafuna tambuu na kubugia ugoro. Anza kufanya mazoezi ya afya yako leo, isije ikatokea tena kazi hiyo tena imekwaza ibada ya hija kwa sababu tambuu na ugoro haupatikani. Naeleweka vizuri eh? Haya. Katika maandalizi ya kimwili ni kufanya maandalizi ya masurufu, mahitaji yako yaliyo nje ya huduma utakazopewa na taasisi. Mahitaji yako kwa nje ya huduma utakazopewa na taasisi, ikiwemo jambo la tahadhari. Tahadhari kwa maana unaweza ukaenda mahali ukashikwa na jambo, ukapata hiki, ukapata dharura hii, umetoka kufanya hiki, basi uwe na masurufu yanaweza kukusaidia kwenye tahadhari ya namna hiyo. Au umekiona kitu unakitamani ukichukue uje nacho Tanzania, usiwape tabu watu, usiwache tabu watu tena, bwana niazime, bwana shabasi nikopeshe. Fanya maandalizi yako huko huko, usipeleke kero huko ukawapelekea watu tatizo la kuharibu hija kwa sababu yako ya bwana kwa mizinga huyu naye ukawafanya wote tena wanaanza kuteta, kumbe ni tatizo lako wewe. Kama una haja, fanya maandalizi ya masurufu mapema huko ndani, usije ukawa kero kule tunakokwenda.
Nawaambia dola 500 tu zinamtosha mtu.
Amiri wangu hapa ananikumbusha bwana, anasema hata dola 500 inatosha tu. Nako Tanzania ukimwambia dola 500, afadhali ungemwambia jero. Kwa hivyo alhamdulillah, fanya maandalizi ya marufuku yako. Kama uwezi dola 500, hata kama ni dola 100, lakini mradi iwe itakukimu kwenye jambo lolote lililo nje ya utaratibu wa kawaida utakalolihitaji. Lakini pia mahitaji ya kiafya, kama tunavyosema hapa, ninakumbusha, lakini madaktari watakuja eleza jambo hilo vizuri. Mahitaji ya kiafya, kuna mtu ana mahitaji ya kiafya na si mahitaji yanayotoka hospitalini, anajijua mwenyewe kiafya. Mimi natakiwa kila siku nipate tende tumba 5, mimi kila siku natakiwa nipate uji. Mimi fanya maandalizi yako ya kiafya kwa kuyajua mapema na kuyatolea taarifa mapema, ili kinachoweza kuandaliwa kwa ajili yako kiandaliwe na kinacholazimika ukiandae mwenyewe ukiandae, kwa sababu kuulizana juu ya afya yako umefika ibada ya hija itakuwa ni tabu. Inawezekana hilo linalohitajika katika afya yako hakuna anayeliweza wakati ule, au halipo, itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo fanya maandalizi ya kuwa mahitaji yako ya kiafya. Lakini lingine, fanya maandalizi ya kimwili kwa kuchukua mizigo hafifu muhimu.
Mizigo michache muhimu. Sawa sawa, usibebe mizigo mingi ikakuelemea, lakini usibebe mizigo michache ikakupa shida. Chukua mizigo michache muhimu, hasa kina mama. Naeleweka vizuri? Hasa kina mama. Kina baba hawana shida sana. Ukipata kanzu yako ya rangi rangi kama hivyo, unaweza kutimua hata wiki mbili. Hiyo hiyo tu. Ukifika usiku unafua, asubuhi imekauka unaondoka. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo tupunguze mahitaji ya namna hiyo. Eneo lililofuata ibada ya hija, kwa sababu ni ibada, zipo ibada za hija za namna mbili. Kuna ibada ya hija inayoitwa hija na kuna ibada ya hija inayoitwa umra. Ninakusudia nikisema hija, nakusudia kutumia neno hilo kilugha. Hija ni kufanya ziara katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kufanya ziara nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya lazima au ya wajibu, inaitwa hija, na kuna kufanya kwa njia ya sunna inaitwa umra. Lakini inapendeza mtu anayekwenda hija na asiye na matarajio ya kurudi kule tena afanye ibada zote mbili kwa pamoja, afanye ibada ya hija na afanye ibada ya umra. Kulifikia hilo, anaweza kuzingatia yafuatayo ambayo nimeyapa anwani: utekelezaji wa ibada ya hija. Hija hutekeleza katika sura zifuatazo. Sura ya kwanza inaitwa tamattu, ni kutekeleza ibada ya hija kwa kufanya hija na umra kwa pamoja. Na kuna kufanya ibada ya hija katika mfumo wa qirani, ni kufanya hija peke yake, umra peke yake. Na kuna kufanya ibada ya hija kwa njia ya ifrad, ni kufanya ibada ya hija tu bila ya umra kabisa. Sisi kama viongozi wenu tungewapendekezea mfanye ibada ya tamatu, mfanye hija na umra kwa pamoja. Ndicho hichi alichokidokeza mwenzangu. Tukifika Maka tu, kazi ya kwanza itakuwa ni kufanya umra, ambayo ikizidi sana muda wake yatakuwa masaa 3, na kwa watu wazito wazito kama mimi inaweza kuwa masaa 4, lakini kwa vijana kama shekhe pale saa moja linamtosha. Naeleweka vizuri eh? Unaona bwana ana ndevu kama zangu nyingi, lakini zake nyeusi, zangu nyeupe. Na mimi nilikuwa hivyo hivyo, usione hivi, na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Sasa mwenzangu yule anaweza kutekeleza ibada hii kwa saa hili na akakamilisha. Mimi nahitaji masaa 4 na mwenzangu mzito kama mimi tunahitaji masaa 4. Kwa hivyo muda mfupi tunaweza kutekeleza ibada ya umra na tukaelekea kutekeleza ibada ya hija bila ya tatizo la namna yoyote. Na yote hayo yatakuwepo katika semina zetu, yatasimamiwa, yataelekezwa, yataongozwa namna ya kuyafikia maeneo hayo. Utekelezaji wa ibada ya hija unafanywa katika sura tatu. Kuna ibada inayoitwa tamatu, kwa maana unafanya hija na umra kwa pamoja, unaanza umra unamalizia na hija. Kuna qirani, unafanya hija peke yake, unafanya umra peke yake, unaanza hija baadaye unafanya umra. Ifradi, unafanya hija peke yake kisha unaondoka. Mtu anaweza kujiuliza, hivi kweli mtu anaweza kwenda Maka akafanya hija tu akaondoka? Ndiyo. Inategemea muda wake. Eleweka vizuri, anaweza kuja kipindi kile tu cha kufanya ibada ya hija na baada ya hapo akaondoka hapo hapo kulingana na nafasi alionayo. Naeleweka vizuri eh? Haya, kila kimoja katika hizi huanza, kila ibada yoyote ikiwa ni tamatu, ikiwa ni qirani, ikiwa ni ifradi, huwa inaanzwa kwa nia. Inaanzwa kwa nia ambayo katika mfumo wa ibada ya hija na umra nia hiyo huitwa ihram.
Nia hiyo huitwa ihram, ni kutia nia katika kituo. Kituo cha kwanza ni nia yako leo unapokusudia kufanya ibada ya hija. Hilo ni jambo la muhimu sana, linaingia katika maandalizi yako ya kiroho. Lakini utekelezaji wa ibada ya hija pale utakapoanza, una kituo maalum kwamba ibada inaanzia hapa. Ukishafika hapa, kusudio lako la ibada lazima liwe limeanza. Naeleweka vizuri eh? Ili uendelee. Hayo yote uliyofanya huko nyuma sawa, yanaweza kuwa nia, yanaweza kuwa makusudio, lakini nia ukifika mahali hapo panapoitwa miqat, hapo ndipo utatakiwa uweke nia na ibada itaanzia hapo. Hayo maeneo tutafundishana katika semina zetu, tutaelekezana katika utekelezaji wake, lakini tutaonyeshana bwana, kituo kile kilichokuwa kinasema ni hiki, na hapa ndipo unapotakiwa kufanya kuanza nia yako na ihramu yako, na miiko ya ibada ya hija itaanzia hapo. Miiko maalum niliyoitaja ni miiko katika ibada ya hija, lakini haijawa miiko maalum. Kwa mfano, yale maandalizi niliyokuambia ya kiroho ni miiko. Hatakiwi mtu kwenda kule akiwa bado na dhana mbaya, akiwa na chuki na watu, akiwa na dhana ya ukafiri, akiwa na mambo ya ushirikina, na kwenda kule hatakiwi, anatakiwa ajikoshe. Ni miiko, lakini iko miiko maalum. Sasa umeshaanza kuhimia ibada ya hija, unaingia hapo kwa ajili ya ibada. Alhamdulillah, hapo sasa tunasema ibada ya hija imeanza kwa sura yoyote, ikiwa ni qiran, ikiwa ni ifrad, ikiwa ni tamattu, itakuwa imeanza rasmi na miiko ya kiibada itaanzia kutekelezwa kutoka hapo. Imeeleweka vizuri?